Sikilize Mama Mirashi, tena nisikilize kwa makini.
Ndiyo Ngariba.
Japo serikali imetukataza mambo za mila na desturi, lakini mimi nasema hivi, lazima tuyatimize, lazima tuyatimize.
Ndiyo Ngariba.
Hey, lazima watoto wetu wakeketwe, lazima watoto wetu wakeketwe. Umenielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri sana?
Naelewa Ngariba.
Hey, lazima tuwakekete. Wamebaki mabinti zetu wawili tu, wa kwako na wa kwangu. Kwa hiyo lazima wafanyie ukeketaji. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa Ngariba, hilo halina shaka. Ili lazima lifanyiwe kazi, kwa sababu serikali haiwezi ikapinga. Hizi ni mila na desturi zetu ambazo zimeachwa na mabibi na mababu zetu, tusije tukapata laana. Kwa hiyo kuhusu hilo Ngariba, halina shaka, mimi nipo pamoja na wewe.
Vizuri. Vizuri sana. Muandae binti yako tayari, tumalize kazi.
Mimi nimeshamwandaa Ngariba na kusikiliza wewe.
Haina shida. Ondoka. Kuna jambo. Muda wetu umefika. Mila na desturi inabidi tuitekeleze, tuikamilishe. Hapa kijijini imebaki wawili tu, lazima tuikamilishe. Mkeketwe, lazima mkeketwe, Melina mwanangu. Kwa hiyo nakwambia sasa, kuanzia kesho hautaki kuzurura zurura mtaani, ndani. Umenielewa? Umenisikia naongea na wewe, mbona unaangalia huko?
Mama, hivi mpaka lini haya mambo? Hivi mama utabadilika lini? Mama utaacha kuwa muuaji mpaka lini mama? Wasichana wangapi wanakufa kwenye mikono yako mwenyewe? Na sio wasichana tu, hadi dadangu amekufa kwenye mikono yako wewe mwenyewe. Unakumbuka kauli uliyoisema? Ajali kazini mama, ajali kazini, watu wanakufa.
Hivi we mtoto, we mtoto wewe, umejizaa nimekuzaa.
Mama, nyembe mnazozitumia, mara umemkata huyu, umetoka hapo umemkata huyu, umetoka hapo umemkata huyu, ndo chanzo cha hayo magonjwa wanakuja kuyapata na hatimaye wanakufa. Lakini hamjali. Leo umebaki na mimi peke yangu mama, ni mimi peke yangu nimebakia. Leo bado nasema siku imefika, siku imefika ya kuniua. Mama, mimi sipo tayari.
Nisikilize wewe mtoto. Wewe mtoto, usitake kunichanganya kichwa changu.
Mama,
Umejizaa nimekuzaa. Kumbuka nimekuweka tumboni miezi 9, umekaa humu tumboni. Na nimekuzaa mimi nikiwa mwenyewe peke yangu hapa kijijini. Leo unaongea ongea. Ninachokisema mimi lazima ukeketwe. Mila na desturi lazima ukeketwe. Pumbavu wewe. Ala! Watoto wa siku hizi wamekuwaje hao? Mikumi. Unataka kunipinga mimi wewe? Ala!
Binti yangu umeshamwandaa?
Kuhusu kumwandaa mume wangu halina shida, ndio maana nikaamua kukwambia wewe.
Basi sawa, hilo halina shida. Unabinywa mdomo hapa kama kuna mke mwenzio. Shida nini?
Mama, baba, maongezi yenu yote mimi nimeyasikia. Hivi mpaka leo bado mnafikiria hizo mila?
Unataka kusema nini hapo? Hii ni sheria na taratibu na mila za kijiji chetu. Lazima ukeketwe. Mabinti wote umeketwa, wala usiketwe.
Lakini
Lakini nini? Mamilasha, ongea na binti yako, la sivyo nitamvunja mguu.
Hebu njoo. Sasa wewe utake usitake, ni lazima ukafanyiwe mila. Mmebakia wawili tu, ni wewe na mtoto wa Ngariba ndio ambao hamjafanyiwa mila.
Ila mama, kama ni hivyo ni bora ningebaki mjini.
Hakuna cha kubaki mjini wala wapi, lazima ukafanyiwe mila. Unataka tutengwe na hiki kijiji? Sasa utake usitake, ni lazima ukakeketwe.
Melina! We Melina! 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 We Melina we! Melina! Melina we! We Melina! Oh, watoto wanachezaka mchezo wa pumbavu kweli kweli. Melina! Melina we! We Melina! Melina! Hao watoto wajinga eh? Melina! We Melina! Melina we! Melina! Melina! Hivi pumbavu kweli kweli. Melina! Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpumbavu wewe?
Uani.
Uani hapo muda wote mimi naita napiga kelele unisikii? Wewe unacheza akili yangu. Binti wa watu yuko wapi?
Mimi nilimwacha ndani kama nikaenda uani mara moja.
Umemwona humu ndani yupo? Mirasha. Mirasha. Hivi unataka kuchezea akili yangu Melina? Melina unacheza na akili yangu eh?
Mama mwenyewe sielewi, nimemwacha tu ndani.
Uelewi nini? Hivi wewe mtoto wewe, unanijua?
Mimi mama nimemwambia Mirasha mimi naenda uani, kaa hapa, na najua kabisa kwamba muda ushafika sisi kufanyiwa ukeketaji.
Unachezea mimi? Wewe mtoto wewe, unataka hapa kijijini waniangaliaje mimi? Waniangaliaje mimi hapa? Na wakati mimi najulikana kabisa hapa kijiji chote ni ngariba mkubwa hapa kijijini. Leo nataka kunitia aibu. Melina? Melina? Hivi wewe Melina, una akili sawa sawa wewe?
Mama mimi sijafanya chochote mama.
Unataka kunidhalilisha mimi Melina? Eh? Melina wewe? Wewe mtoto wewe. Nikufanya nini mimi?
Mama, sasa mimi nimefanya.
Melina, unacheza na akili yangu. Nakuuliza, unacheza na akili yangu.
Mama mimi
Unanitambua wewe Melina wewe?
Ay, mama.
Ndani, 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 ndani.
Mama.
Hamna kutoka humo. Pumbavu. Kaa ndani humo. Unataka kuchezea akili yangu hapa kijijini, unataka unidhalilishe mimi. Wakati najulikana hapa ni
Sasa basi, kila mmoja inatakiwa apite katika duara hili. Endapo kama utakuwa hausiki, basi utatoka ukiwa salama. Lisa, toka binti. Mama Milasha. Toka. Ngariba. Unaweza ukatoka. Binti, umebakia wewe tu. Nadhani kazi yangu imekamilika. Binti aliyemtorosha Milasha ni huyu hapa. Walinzi, sidhani kama mna muda wa kupoteza.
Nilikwambiaje? Si ulikuwa unakataa wewe? Leo kiko wapi Melina? Melina, umeona Melina? Unataka kunidhalilisha kwenye kijiji hiki?
Hatuna muda wa kupoteza.
Umeona Melina? Umeona wewe mtoto wewe?
Ulikuwa unataka unidhalilishe kwenye hiki kijiji, umeona? Fanyeni kazi yenu.
Shachoka na mambo yenu. Ndio, nimemtorosha, nimemtorosha. Mnapata faida gani kuwaua watoto wadogo? Mnapata faida gani watoto wadogo wanakufa, wanapoteza maisha? Ndio, nimemtorosha. Ndio, mnapata faida gani kwa watoto wadogo wasiokuwa na hatia? Mnapata kufa, mnapata faida gani watoto wadogo wanakufa, wanapoteza maisha? Wenzenu wanakufa, wanaumwa ukimwi, mnaonyanyapaa nyinyi wenyewe. Ndio.
Mama Melina, unasababisha janga kubwa katika kijiji chetu. Umezaa mtoto laana. Mizimu inasema kuwa hatutapata mvua kwa miaka 5 kwa sababu ya binti yako.
Mpeleka wapi? Wapi sema? Sema yake. Unaongea wewe. Mpeleka wapi? Wapi sema? Msikie. Wapi? Uko.
Bana mkojo, naomba ukakojoe. Subiri hapa.
Akakimbia. Kimbia.
Mwanangu, sasa hapa umekuwa muda si mrefu na kuozesha.
Hakuna cha karibu. Kwa nini ulinificha? Kwa nini kuniweka wazi kwamba wewe ni mwathirika?
Mume wangu, mimi nilikuwa sifahamu lolote.
Ulikuwa ufahamu? Ulikuwa ufahamu wewe?
Ndiyo, nilikuwa sifahamu.
Unavyoniona mimi nimetoka hospitali kwenda kupima na nimegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama sio tatizo ni wewe, kwa sababu ya mila zenu potofu hizo. Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu, mimi nilikuwa sifahamu.
Nataka nikuulize swali moja tu. Siku ya kwanza nilikuuliza, je, umefanyiwa zile mila zenu za kipumbavu? Ulinijibu nini?
Mume wangu, nilikuwa naogopa.
Kuuliza. Unijibu.
Mume wangu, naomba nisamehe, nilikuwa naogopa kuambia, nilikuwa sijafanyiwa.
Ulinijibu nini? Yaani wazazi wako kumbe wameendekeza mila potofu ambayo ni za kijinga. Wewe nilikuuliza, wewe umefanyiwa mila? Kwa sababu nilikuona uko tofauti. Sikukuuliza wewe?
Uliniuliza.
Ulijibu nini?
Lakini mume wangu nilikuwa naogopa kukuambia.
Ulikuwa unaogopa? Si ndio? Yaani leo sasa mimi afya yangu tayari mimi ni mwathirika. Yaani najua hizo mila zenu za kipumbavu. Unakuta nyembe moja wanafanyiwa watoto 6. Unajua madhara yake? Sina kuuliza wewe.
Mume wangu ni
Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Kwa nini kuniweka wazi?
Mama, nilikuwa naogopa kukuambia.
Kwa nini uliogopa kuniambia? Nakuuliza. Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa hivi. Umenielewa? Sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Simama. I said, naomba usimame. Sitaki kukuona tena. Ondoka.
Nisamehe.
Narudia tena. Ondoka.
Naomba nisamehe mume wangu.
Unisikie? Unisikie? Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Mume wangu amenifukuza. Na amenifukuza baada ya kujua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa alipiga sana, mwili wote umejaa maumivu.
Sikiliza Milasha, nikwambie. Hapa hakuna nafasi ya kubaki. Hakuna nafasi ya kukaa wewe hapa. Fanya uondoke kwa mume wako. Una kidhibitisho chochote ambacho kama umeachika? Umepewa talaka wewe?
Hapana, hajanipatia.
Sasa utasemaje umeachika? Umefanya mambo ya kijinga huko, sijui umefanya umalaya huko. Umefukuzwa, unaongopa amenifukuza tu bila sababu. Hivi anaweza mtu akakufukuza bila sababu?
Na taratibu za mila za kijiji chetu hakiruhusu kukaa mke wa mtu. Kweli mke wa mtu. Fanya uondoke. Umeshafanya ujinga wako kwa mjini, umekuja hapo unalalamika hapa. Tena naomba utoke uende kwa mumeo.
Alafu yani sasa hivi umejisahau kabisa. Kisa umefika mjini au vipi? Yaani umefikia hatua mpaka kujichola sasa hivi ujicholi. Unajiona mtoto wa mjini, si ndio? Rudi kwa mume wako.
Sasa mama, kumbukeni
Sasa nini? Umeshakiuka taratibu za mila za kijiji chetu huko mjini ulikoenda ufanye malaya. Unakuja hapo samani. Naomba uondoke.
Inuka Milasha uondoke. Ili Chike, pata talaka yako.
Lakini wazazi wangu, kumbukeni nyinyi ndio chanzo.
Milasha, sikiliza. Sulima, nikinyanyuka hapa tena uondoke, usinitie aibu. Utanizalilisha kijijini kwetu. Naomba uondoke. Fanya haraka.
Nenda! Hapa hakuna nafasi ya kubaki hapa.
Siku hizi koja.
Mama, nakufa mimi.
Mwanangu Milasha. Mwanangu Milasha, amka mwanangu. Mwanangu Milasha, amka mwanangu. Mwanangu Milasha, amka. Mwanangu Milasha, amka.
Milasha mwanangu. Milasha. Milasha mwanangu. Milasha. Milasha mwanangu. Milasha, wangu najuta. Sitaweza kurudia tena ujinga katika maisha yangu. Milasha mwanangu umeniacha. Milasha, Milasha mwanangu. Milasha umeniacha mwanangu. Sitaweza kurudia tena mwanangu. Milasha, mtoto ametuacha. Milasha. Amka mwanangu. Amka mwanangu Milasha. Milasha amka mwanangu. Milasha. Umetuacha mwanangu. Huyu ndo mamangu ambaye anaendeleza mila potofu hapa kijijini na anayefanya mabinti wadogo wanakufa.
Okay, sawa. Mama, nadhani wewe ndio bingwa wa kuendekeza mila potofu hapa kijijini. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza. Upo chini ya ulinzi kuanzia hivi sasa.
Kweli umeamua kunichukulia hatua kali mwanangu?
Mama, sina namna. Nilikwambia mama, acha.
Melina, Melina mwanangu, Melina. Umeamua kabisa Melina. Mama. Melina umeamua kabisa. Kumbuka mimi ndo mama yako mwanangu. Nimekuweka tumboni miezi 9 mwanangu, kweli. Leo umefikia huko mwanangu.
Mama, nadhani kila kitu kinaeleweka. Nahitaji ufuate sheria bila shuruti.
Melina mwanangu, Melina.
Mama, nadhani ni vizuri zaidi ukitii sheria bila shuruti. Usifanye sheria ichukue maamuzi yasiyokuwa sahihi. Tunaweza kuondoka.
Mama nisamehe. Sina namna mama. Mabinti rafiki zangu wanakufa kila siku na sababu ni wewe mama.
Nyinyi wenyewe mmeona.
Tunashukuru sana mtabiri kwa kazi kubwa ulioifanya kumtibia mwanangu na kunirudishia mwanangu mpaka sasa yuko hai. Niseme asante sana mtabiri.
Nimeona na nimethibitisha kwa macho yangu. Nitakupatia zawadi nono kwa kumwamsha mwanangu.
Shukrani zako za dhati. Melina, natoka.
Abema,
Lakini kumbuka nina kesi na wewe.
kesi na mimi kesi gani?
Unafikiri nimesahau vile uletea mapolisi hapa? Sijasahau. Natoka, nikirudi tutapambana.
Karibu Mami Rasha. Shikamoo. Karibu Mami Rasha. Sina haja ya salamu yenu, sina haja ya karibu yenu. Naona Mungu amekujalia umetoka kituo cha polisi sasa. Sikia nikwambie. Hapa nimekuja na mambo haya matatu. La kwanza, sihitaji nije kukuona nyumbani kwangu na kanyaga. Pili, ukinikuta sehemu yoyote sihitaji salamu yako, inamaanisha usije ukanisalimia. Na tatu, sihitaji tena munihusishe mila zenu potofu.
Unasemaje?
Ndio nimeshasema, kwa sababu inafikia hatua tunawakatisha watoto ndoto zao.
Unasemaje wewe?
Watoto wanashindwa kufikia malengo yao, wanaambukizwa mavirusi vya ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa nini tunawasitishia watoto ndoto zao? Maana hivyo vitendo tunavyowafanyia ni vitendo vya kikatili. Tunawafanyia watoto vitendo vya kikatili. Sasa mimi sipo tayari kujihusisha na mila potofu. Ndio nimeshasema.
Unasemaje? Unacheka nini na wewe? Unacheka nini nakuuliza?
Hapana.
Ningemtandika makofi ya babake yake amewahi kuondoka.
Ah, Mami Rasha sasa kawa mama.
Akusikiliza.
Nimekuja hapa nina maongezi mafupi tu na wewe. Hivi mtabiri, una mtoto?
Hapana.
Ndugu wa kike labda dada yako au mdogo wako wa kike?
Hapana. Unajua unanikumbusha mbali sana. Mimi nilizaliwa peke yangu katika familia yetu, na baada ya mimi kuzaliwa mama yangu alifariki. Kwa hiyo unaponiuliza maswali kama haya unanikumbusha mbali sana. Kwa nini unaniuliza hivi?
Hili swala linaloendelea hapa kijijini la ukeketaji, kwa upande wako unaliona liko sawa?
Liko sawa binti. Hizi ni mila kutoka kwa mababu zetu. Unataka tuziache mila?
Hapana, mimi sizungumzia hapa swala la kuacha mila, lakini angalieni ni mila gani ambazo tunazifanya. Mtabiri, hakika hili swala liko sawa. Mabinti wanakufa wakiwa bado wadogo, na isitoshe kijiji chetu kimedumaa, hakina maendeleo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hamna wasomi. Mabinti wakishakeketwa wakiwa wadogo ni kuozeshwa hapo hapo, hawasomi. Natambua kabisa nchi yetu leo hii tunaongozwa na rais mwanamke, na sisi hapa kijijini tunatakiwa tuwe na barabara zijengwe kwa rami, tuwe na shule, tuwe na maendeleo, kijiji chetu kiendelee. Kitaendeleaje angali kwamba mabinti wanakufa wakiwa wadogo? Mtabiri, Hebu jaribu kuliangalia hili swala, liangalie kwa jicho la pili, mtabiri. Kwa hapa kijijini wewe ni mtu mkubwa, ukisimama wewe, ukilikataa wewe, mangariba watapata nafasi kwa sababu wao wanakusikiliza wewe. Mimi nakushauri achana na hili swala, achana nalo, angalia maendeleo ya kijiji. Ni bora ubaki ukiwatibia watu hapa kijijini wenye magonjwa kwa sababu una uwezo wa kuwatibia, lakini hili swala litakupoteza. Mimi naondoka.
Ah, Melina, unamshtaki mamako kwa mapolisi? Ah, wewe dada una roho mbaya sana wewe. Sijui umezaliwa wapi wewe? Yaani hata mimi mamangu mimi siwezi nikafanyia unyama kama ule uliofanya wewe. Hivi wewe wapi wewe?
Hivi unajitambua?
Najitambua, ndio maana nikakwambia hivi.
Yaani mimi ninapambana usiku na mchana ili mila potofu hapa kijijini zitoweke. Leo hii unaongea ongea tu, unaongea tu usichokielewa na wala usichokijua. Na wewe nitahakikisha unakeketwa tu. Sijui umenielewa? Usinichukulie poa.
Utanifanya nini?
Takufanyia wewe mtoto mdogo.
Wewe nyie gombana kwenye ujinga, nenda mwache. Nenda. Kama mna watoto mmeenda kuchota maji huko. Huko vikozi, nenda huko.
Takufanya vibaya
Nenda huko.
Habari zenu watoto wazuri?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Taia. Umekuja lini?
Nakuja kwangu Ethiopia.
Umependeza.
Asante.
Karibu. Haya, na wewe unaendeleaje? Hata usiponijibu, ukinijibu, shauri yako. Utajua mwenyewe na maukimwi yako hayo.
Ehe, haya niambie kilichokuleta hapa nyumbani kwangu kitu gani?
Mama Merasha. Ina maana mimi kuja kwako hapa nimekosea? Tuna ugomvi mimi na wewe?
Hakuna cha ugomvi, hakuna cha nini. Nimekuuliza kilichokuleta nyumbani kwangu kitu gani?
Alafu sasa eti mwanao ametoka mjini, hata kunifahamisha kuwa ametoka mjini amekuja hapa kijijini kwetu. Umenificha.
Ya, ili iweje?
Sasa unashangaa mila desturi zetu uzijui hapa kijijini? Mgeni wewe kwenye kijiji hiki.
Sikiliza wewe Ngariba, nikwambie. Hizo mila zako potofu nilishaachana nazo. Hivi unajua kwamba mwanao alikimbia na hakufanyiwa mila mpaka leo? Wewe unataka kuniharibia mimi watoto wangu, si ndio? Sihitaji hizo mila tena kwa sababu zilisababisha nitake kumpoteza mwanangu hivi hivi. Naomba uachane na hizo mila zako potofu.
Sikiliza nikwambie, utake usitake, lazima afanyiwe mila na desturi za kijijini kwetu. Hivi unanijua kwa mimi ni ngariba mkuu hapa kijijini? Asiyenijua ni nani? Eti wewe uongee sitaki, sitaki. Iwe isiwe, lazima afanyiwe mila. Mimi ngariba ndo naongea.
Sasa nakwambiaje? Utakachokifanya sasa hivi niko lazi, tutafyekana hata mapanga.
Sio mila potofu kwangu mimi.
Na mimi nakwambia utake usitake, lazima.
Mama vipi? Na wewe nilikwambia nini kuhusu ndugu yako? Kaa naye mbali huyo mtu. Nimekwambia matatizo yake yote.
Mama, huo ni unyanyapaaji, unamnyanyapaa dada.
Kwa hiyo wewe unachokiona hicho unachokifanya kipo sahihi? Nilikwambia usikae naye karibu, huyu ni mgonjwa atakuambukiza.
Sasa mama, nani aliyokuambia ukikaa na mgonjwa wa ukimwi ndo anakuambukiza? Sio kama kukaa naye karibu ndo ananiambukiza. Mimi nimefundishwa shuleni. Sio kukaa naye mbali ndo utakosa ugonjwa wa ukimwi. Yaani hapo unatakiwa ukae naye umbembeleze bembeleze na yeye apate furaha. Sio vizuri bwana mama.
Sasa endelea hivyo hivyo, ngoja kuambukize huo ukimwi wake. Ukimwi.
Mtabiri, nimeitika wito.
Sawa binti. Nimegundua wewe ni binti jasiri sana. Binti ambaye unatamani mabinti wengine wafike mbali. Na hauwezi kufika mbali pasi na kuungwa mkono. Na mimi nimeamua kukuunga mkono juu ya hili. Melina, kuna siri kubwa sana na nzito ambayo nahitaji kukupatia. Kinachohitajika ni kunihakikishia kuwa ni kweli wewe ni jasiri au unaniongopea tu katika macho ya kawaida.
Siri gani hiyo?
Siri ambayo nahitaji kukupatia, usione mangariba wanakuwa na roho ngumu sana, wanakuwa na roho mbaya. Kuna sababu inawafanya wawe na roho mbaya.
Sababu gani hiyo?
Kabla ya kuwa ngariba ni lazima ule kiapo. Huwa wanakula kiapo. Kiapo kile kinachukuliwa na kuwekwa katika chupa. Baada ya hapo chupa ile inafukiwa chini.
Kiapo? Mtabiri, mimi ninavyojua kiapo ni maneno. Hayo maneno inawezekanaje yakawekwa kwenye chupa na chupa ikafukiwa chini?
Chupa ile inaenda inafukiwa chini. Chupa ile ina nguvu sana na ndio chupa yenye uchawi wao. Na ndio maana hata mama yako alipokamatwa ilikuwa ni rahisi sana yeye kutoka, kwa sababu mama yako ni mchawi sana, ni mchawi.
Kama sijakuelewa.
Utanielewa muda ukifika. Maneno yanawekwa katika chupa, kwani hii waliianzisha wazee wetu wa zamani na mpaka sasa tunaiendeleza. Endapo kama utaweza kulipata lile chupa na ukaliteketeza kwa moto, basi utakuwa umeua kila kitu na mangariba watakuwa na huruma kama watu wengine. Na kuomba ulifikirie hilo. Endapo kama utakuwa tayari kulichukua chupa hilo, utalipata.
Sina haja ya heshima yako. Kuna kitu gani kinaendelea kati ya binti yangu Melina na wewe?
Ngariba, hapana chochote kinachoendelea kati ya mimi na binti yako.
Unanifanya sina akili vizuri timamu. Na akili zangu najua kila kitu. Au umempata binti yangu Melina nikuozeshe?
Hapana, hapana, hapana Ngariba. Ngariba, hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na binti yako. Ni hisia zako tu Ngariba.
Sikiliza nikwambie wewe mtabiri. Ni mtoto mdogo sana kwangu. Uko hapa. Sasa jiangalie. Nitakupoteza.
Nitakupoteza. Kwa heri.
Huyu mwanamke ni hatari sana, muda wowote nitapoteza maisha. Sidhani kama ninaweza nikapona, ila lolote na liwe, nimeshaamua kumsaidia na nitasaidia tu.
Una nini wewe Melina? Nakuuliza una nini?
Hamna kinachoendelea.
Melina, unaifanya nini mtoto mdogo eh? Hivi kati yako wewe na mtabiri mna kitu gani kinachoendelea?
Hamna kitu.
Nakuuliza mna kitu gani kinachoendelea?
Hamna kinachoendelea kati yangu mimi na mtabiri.
Hivi unafikiria mimi sijui chochote? Natambua. Natambua, naelewa kila kitu Melina. Naelewa kila kitu Melina.
Mama, hamna kinachoendelea kati yangu mimi na mtabiri. Mbona uelewi?
Nashukuru sana kwa kuwa na mdogo wangu anayejielewa. Hatimaye nimepata mtu wa kunifariji. Mama, naomba nipe sababu inayofanya unisogezee chakula kwa miguu.
Ina maana hujui?
Hivi mama, bila wewe kuendekeza hizo mila zako potofu, hivi leo hii mimi ningekuwa kwenye hali kama hii eh?
We, ishi hapo hapo. Kwa hiyo unataka mimi nikugaie chakula na mikono ili uniambukize huo ugonjwa wako?
Mama, mimi nimekuambia mara ngapi, lakini sio vizuri hivyo.
We, tena ishi hapo hapo na wewe. Sikiliza nikwambie. Inatakiwa kwanza uvikalili hivyo vyombo vyako. Ninavyokutilia chakula hivyo ndo hivyo hivyo, usije ukatuchanganyia vyombo. Sijui unanielewa vizuri? Na halafu nimekutengea vyombo vyako, inabidi uvikalili sehemu yako ya kulala. Usije ukalala na mwenzio ukamwambukiza huo ugonjwa wako.
Kama wewe mama yangu mzazi wa kunizaa unanifanyia hivi, vipi kuhusu mtu baki?
Kweli we ni mwanangu, sijakataa. Utaendelea kuwa mwanangu na nitaendelea kukuangalia unakula vipi, unalala vipi, lakini sio kwa kukukumbatia. Hilo swala sahau. Unataka kutuambukiza ugonjwa wako mimi na mume wangu? Samahani, na wewe endelea naye, wewe kumkumbatia hivyo hivyo akuambukize maugonjwa haya.
Yaani huyo itabidi umzoee. Unaumia, najua sana unaumia, lakini itabidi umzoee na ataelewa tu yule mama.
Mi siwezi kumlaumu sana, najua ipo siku ataelimika tu.
Melina, ukifanya kama nilivyokueleza utafanikiwa katika malengo yako.
Mimi nashukuru kwa maelekezo yote ulionipa na nikuahidi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu mpaka chupa niipate.
Sawa, nenda salama.
Nakwenda.
Imefika siku yako ya mwisho, kwa sababu unajifanya ni kiherehere sana. Umetoa siri zangu kumwambia binti yangu. Siku yako imefika ya mwisho, ukinishika na kukosesha.
Ngariba! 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 Nani? Ngariba! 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 Toka ndani huko. Ngariba! Ngariba! Aliyekwambia umuue mtabiri nani? Yule amenitibia mwanangu. Mwanangu alikuwa anaumwa. Kamtibia mpaka amka. Wewe ni nani mpaka muue mtabiri hapa kijijini kwetu?
Una uhakika na unachokiongea? Una uhakika na kuuliza na unachokiongea? Mimi ndo nimemuoa mtabiri wenu?
Ndio.
Amekufa mwenyewe na mambo yake huko. Mtabiri, mtabiri. Mimi ndo nimemuoa.
Sikiliza, ninakupa siku 3 uwe ushamleta mtabiri hapa. Ni wewe ndio umemuua.
Uwe ni jana kipanga panga chako hicho, nafikiri mimi nakuogopa? Nakuuliza nakuogopa? Sikuogopi. Mimi nina Ngariba kwenye hiki kijiji. Najulikana, uliza uambiwe.
Ngariba. Ngariba.
Unanitisha?
Ngariba. Uchawi wako tumeshaujua. Tumeshagundua. Nataka utuletee mtabiri hapa. Wewe ndio umemuua.
Nenda zako hapa. Mtabiri, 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 mtabiri.
Nitagawanyisha kichwa chako.
Amekufa na mambo yake. Nenda zako huko. Usinitishe.
Nitaparaganya kichwa chako.
Nakwambia usinitishe kwa lolote. Kwenda huko.
Sikiliza, tutakuonyesha.
Tabiri, mtabiri. Nakwambiaje? Mimi unitishi kwa lolote.
Tutaonyeshana.
Unitishi kwa lolote. Mimi ndo Ngariba.
Tabiri Ngariba, Ngariba nani?
Nenda zako.
Ngariba nani? Nakwambia tutaonyeshana hapa.
Kwenda huko. Kwa ngapi? Unitishi kwa chochote.
Ngariba, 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 Ngariba nani? Sio muhimu kijijini kwetu Ngariba, Ngariba.
Ngariba, Melina amefanikiwa kuchukua kile kichupa. Na mpaka sasa ninavyoongea mwenzangu amemchoma kisu na amekufa.
Melina, Melina, Melina amenimaliza, Melina. Melina amenimaliza. Melina. Melina mwanangu. Umenichomea chupa yangu Melina. Melina mwanangu, Melina. Umenichomea chupa yangu Melina.
Mama, sikuwa na jinsi wala sikuwa na namna kwa ajili ya kuokoa roho za rafiki zangu, roho za mabinti wadogo, ilibidi nifanye hivi. Wazazi wangu, nipo hapa kwa ajili ya jambo moja. Mama, mnakiona hiki kiwembe? Kama mtu aliyepata virusi vya ukimwi akikitumia na yule ambaye hajapata virusi vya ukimwi akakitumia pia, ndo anapata virusi vya ukimwi. Nawasihi wazazi wangu, rafiki yangu ninampenda na tunampenda wote pia, si ndio? Tuwe karibu naye, tumtie moyo. Kumbukeni maumivu mlioyapata kipindi kile. Leo yupo hai, hebu jaribu kuwa karibu naye, mkumbatie, kaa naye, mfariji.
Sawa mwanangu, mi nimekuelewa. Kwani nilikuwa sijui na sikuwa na elimu hiyo ya kusema kwamba mwenye virusi vya ukimwi ukikaa naye karibu huwezi ukapata maambukizi. Ila kuanzia sasa nimepata elimu ya kutosha, na labda tu nikwambie sitaweza tena kumtenga na kumnyanyapaa. Lakini pia nikushukuru wewe uliopambania haki za mabinti wenzio, kupinga mila potofu mpaka leo hii wenzio hawa wengine waliobaki wataendelea kuwa salama.
Mwanangu Melina, nashukuru nafurahi kukuona uko hapa.
Abe baba.
Leo binti yangu amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia mila hizi potofu za kijijini kwetu. Ila ni kweli kitu, kuanzia leo mimi nitakuwa ni mzazi ama mzee wa kwanza kutokomeza mila potofu za kijijini kwetu. Leo hawa binti zangu naona nitapinga, hawatakeketwa. Nitasimama kikamilifu, hawatakeketwa.
Sawa baba.
Tumepoteza binti wengi sana, mabinti wanakufa, wanapata ukimwi kama hivi. Leo hii mwanangu namuonea huruma, roho inaniuma. Mimi ni mmoja wa wazee ambao nilikuwa naendekeza mila potofu hapa kijijini, lakini mwanangu Melina, na kuahidi jambo kama hili halitatokea tena hapa kijijini kwetu. Kuanzia leo napinga mila potofu hapa kijijini.
Melina! Melina!
Abe mama.
Njoo haraka na wewe. Unalala lala mpaka ni saizi unalala kitu gani bana? Umekucha.
Basi kumwacha mtu akapumzika, lakini mama.
Hivi nimeona karatasi imebandikwa hapa kwenye mlango, hata sijui. Hivi unaweza kuelewa inamaanisha nini? Imesema kitu gani? Hebu soma tuone.
Barua?
Kuta imebandikwa hapo mlangoni. Unaweza kujua inaeleza nini?
Sasa mama, mimi barua, mimi na barua wapi na wapi? Umesahau mama, mimi kila siku nilikuwa nakwambia mama nipeleke shule, kuna memkwa, hutaki kunipeleka shule. Mimi barua wapi na wapi? Mimi siwezi kusoma.
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje ili tupate ufumbuzi wa hii barua?
Labda nimfuate yule mtoto wake na mama Milasha yule. Taia anajua kusoma yule.
Fanya hivyo, fanya hivyo haraka.
Mama, tumefika.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, nashukuru kuwa umefika. Maana tupo tunaliangalia tu hili karatasi, hatujui chochote. Hem, tusomee nini kinaendelea kwenye hii karatasi. Tupo tu na huyu taila wangu hatuelewi. Hem, tusaidie, maana tumekutana wote ni mambumbu.
Ini mama, wewe si ndo sababu ungenipeleka shule si ningesoma.
Hem, kelele na wewe hapa, tunasikiliza huko nini kinasomwa.
Tangazo. Ewe ndugu Ngariba, unatakiwa uhame haraka sana ndani ya masaa 24. Tumekuchoka na endapo utakaidi basi utafukiwa na udongo. Imeandikwa na watu kutoka kuzimu.
Kuzimu.
Imeandikwa huku mama.
Una uhakika kimeandikwa hivyo Taia wewe? Usiniletee na wewe mambo yako ya Dar es Salaam mjini mjini huko. Kimeandikwa hivyo? Una uhakika? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Wanataka kunichezea mimi? Wanataka kunichezea mimi nasema. Merina,
Bema.
mnataka kuchezea chezea mimi akili yangu? Ni nani huyu? Ni nani? Unaweza ukamtambua nani aliyefanya hii kazi?
Mama, hata mimi sielewi. Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Uelewi? Uelewi? Wewe ni kila siku hivyo, mimi sielewi, mimi sielewi. Merina! Merina! Unataka kunichezea kwenye akili yangu mimi Ngariba, unataka kunichezea mimi Ngariba. Nimekuja mizimu. Ni mtoto wenu, mmenikabidhi wenyewe. Niwe Ngariba. Leo nimekuja. Mniongeze nguvu, nguvu nimepungukiwa. Kwani wananisumbua sana wananchi wa kijiji hiki. Na nimepoteza nguvu kabisa, sina. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba mizimu mnisaidie. Mimi Ngariba niwe na nguvu maradufu. Chupa yangu waliichoma moto. Kwa hiyo nguvu zimeniishia kabisa. Sina nguvu. Naomba mnisaidie. Mnisaidie wakuu. Mizimu! Mnisikie mtoto wenu na
Tumekusikia. Tazama chupa iliyopo hapo chini. Hiyo chupa unayoiona hiyo, chupa hiyo unatakiwa ujaze damu, damu ya binadamu. Hakika nawe utakuwa na nguvu kubwa sana.
Kufanikiwa katika malengo yako, kwa sababu mama yako amekuwa na uchawi mkubwa sana na anajua kila kitu unachokifanya. Ili uweze kufanikiwa katika malengo yako ni mimi kurudi kuwa hai, na ili mimi niweze kurudi katika ulimwengu wa kawaida, Melina, ni wewe kutoa hilizi iliyo ndani ya tumbo la mama yako.
Utapata shida sana mwanangu na hicho unachokiwaza. Hautofanikiwa kamwe. Kama utafanikiwa Melina. Usiku mwema.
Ngariba, mimi nimekuja, au tuseme tumekuja. Ujio wangu mimi, ikiwa wewe kama mwanamke mwenzangu umezaa kwa uchungu kama nilivyozaa mimi kwa uchungu, kwa nini unafanya mambo mengine ambayo hayastahili? Unafanya mambo hayafai kabisa katika jamii, kwa sababu umechomewa moto juzi tu hapo sijui uchawi lako, sijui chupa lako lile, ukaona bado haitoshi, umeenda tena kutafuta uchawi mwingine. Hivi unajua kwamba wewe ndio ulomuua mtabiri? Hilo swala tunalijua. Hivi unajua kwamba uchawi wako hauwezi kusaidia chochote? Alafu tu labda nikusihi, utakuja kufa kifo kibaya wewe. Jaribu kukaa chini, angalia, achana na hayo mambo, hayafai, hayastahili. Sisi kwenye familia yetu hakuna unayeweza kumloga wewe uchawi wako. Sisi tunamtegemea Mungu tu. Uchawi wako kwetu haufai.
Nipo hapa kwa shari. Unakumbuka nilikupa siku hizi tatu, na leo ni siku ya pili. Nataka utuletee mtabiri hapa. Ni wewe ndio umemuua. Huu uchawi wako tumeshagundua na huwezi kutuzuru sisi wala familia zetu. Sisi tegemeo letu ni Mungu. Utakuja kufa ukiwa mzima, utazikwa ukiwa mzima. Acha mambo yako ya ajabu ajabu hapo.
Sasa naona picha. Naona picha inanijia akilini mwangu. Kumbe nyinyi ndio mnaletea karatasi ukaja kubandika hapa mlangoni kwangu.
Karatasi?
Karatasi gani?
Mnajifanya hamuelewi. Mtoto wenu sio ndo alikuja kusomea hii barua? Hajawaambieni?
Sikiliza. Hatuelewi swala la barua wala karatasi. Sisi wenyewe hatujui kusoma, tunaandika vipi? Nachokwambia, acha tabia yako, utazikwa ukiwa mzima.
Ngariba, achana na hizo habari. Utakuja kufa kifo kibaya wewe. Oh.
Nachotaka hapa, kesho siku ya tatu utuletee mtabiri hapa. Karatasi zinatuhusu nini?
Tupo hapa kwa ajili ya kujadili mambo yanayotuhusu. Lakini kabla ya kuanza, ningeomba kwanza tumalize tofauti zetu. Mdogo wangu, ulinidharau mimi. Ulinivunjia heshima. Mpaka ikafika hatua tukapigana. Lakini yote na yote mimi nilishakusamehe kwa sababu nilitambua kwamba we ni mtoto mdogo, ulikuwa uelewi ni mambo gani yanaendelea hapa kijijini. Nilishakusamehe.
Asante dada Melina kwa kunisamehe. Hatimaye nimeshagundua kosa langu.
Vizuri. Mabinti wenzangu, kama mnavyoona, tupo hapa kijijini, tupo mbumbumbu. Hatuelewi, hatujui kusoma, hatujui kuandika, hatujui nini kinaendelea.
Ni kweli.
Inabidi tuamke kwenye usingizi, tutafute haki zetu na sisi. Kati yetu anayejua kusoma na kuandika ni Taia peke yake, ndiye anayejua kusoma na kuandika. Lakini pia ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika alikuwa ni dada yake Mirasha. Lakini kwa bahati mbaya Mirasha hajaendelea na masomo yake kwa sababu ya mila za hapa kijijini. Na kwa bahati mbaya pia alivyofanyiwa mila akawa amepata virusi, ameambukizwa virusi vya ukimwi. Mpaka sasa ninavyoongea na nyie ana hali mbaya mbaya mbaya. Yaani hali ya kusikitisha. Lakini yote na yote tuamke na sisi tujipambanie, tupelekwe shule tukajue kusoma na kuandika. Au mnasemaje?
Ni kweli dada.
Mkaambie wazazi wenu waende wakawapelekeni shule mkasome. Mnaniona mimi? Mimi mama yangu na babangu wamenipambania sana. Yaani hadi sasa hivi nilipofikia namshukuru Mungu. Mnatakiwa na nyinyi mkawaambie wazazi wenu wawasaidieni, tukijenge hiki kijiji, kiache haya mambo ya kiasili asili haya, tuishi kwa amani.
Kweli.
Kweli kabisa.
Damelina, binafsi inaniuma sana. Inatakiwa wote hapa tuungane nguvu moja, tupambane, tupinge mila na desturi, na imani tukiungana kwa pamoja tutashinda.
Lakini pia kuna wimbo ambao ni mzuri, ni wimbo ambao unaelimisha jamii, hasa kwa sisi mabinti. Ningeomba tuimbe angalau tufurahishe nafsi zetu, hasa ni wimbo mzuri. Naanza. Imarisha uwezo wa mtoto wa kike, tokomeza mimba na ndoa za utotoni, inauma sana. Inauma sana. Imarisha, imarisha uwezo wa mtoto wa kike, tokomeza mimba na ndoa za utotoni, inauma sana. Inauma sana. Imarisha, imarisha uwezo wa mtoto wa kike, tokomeza, tokomeza mimba na ndoa za utotoni, inauma sana. Inauma sana.
Melina, ndio umekaa na wasichana wenzio ndio unavyowadanganya hivyo? Nakuuliza wewe Melina, ndio umekaa unawadanganya wasichana wenzio hivyo? Sasa nakwambia hamtofanikiwa kamwe. Kamwe hamtofanikiwa. Mimi ndo Ngariba naongea hapa. Mtakeketwa na mtaolewa mkiwa wasichana wadogo hivyo hivyo. Hamjasema bado mpaka mseme.
Msiogope. Anayeungana na mimi mpaka tutimize hili jambo aweke mkono wake hapa.
Merina, badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako Merina. Unataka kushindana na mimi? Nakuuliza, unataka kushindana na mimi? Jiangalie. Jiangalie Merina. Badilisha mtazamo wako Merina. Nitakupoteza. Nitakupoteza Merina, nakwambia. Sijali kwani mwanangu nimekuzaa wala nini? Nitakupoteza. Jiangalie.
Ngariba, najua ni ajabu sana kuniona, lakini leo sina maneno mengi. Ujinga na upumbavu uliokuwa unauendekeza katika kijiji hiki, muda si mrefu utakuwa mwisho wako. Ngariba, unakwenda kupoteza maisha muda si mrefu. Najua utajiuliza sana, lakini nakwambia muda si mrefu unakwenda kupoteza maisha.
Uza hasira. Mimi na maongezi na wewe. Cha kwanza kabisa nimekuja hapa kukuomba samahani.
Una maongezi gani?
Ninaomba unisamehe kwa kile kitendo kilichotokea siku ile kwa ajili ya kumuua rafiki yako. Mimi sikukusudia kumuua rafiki yako. Ni kwa sababu tu nilikuwa kwenye kazi na kazi ambayo ilikuwa ni ya kuokoa mabinti wenzangu. Kwa hiyo ilinibidi tu nifanye lile tukio la kumuua rafiki yako, lakini sikukusudia. Lakini pia nimekuja hapa kukuambia mama yangu hana urafiki na mtu, hata kushirikiana na mama yangu.
Sio mzuri kivipi?
Hebu nikuulize swali. Mama yangu na mtabiri, si unajua kabisa kwamba ni watu waliokuwa watu wakubwa hapa kijijini na wameshirikiana kwa kazi kubwa hapa kijijini. Leo hii mtabiri yuko wapi? Unamjua aliyemuua mtabiri ni nani? Mama yangu mzazi ndiye aliyemuua mtabiri. Ulikuwa unalijua hilo? Sasa kama mama ameweza kumuua mtabiri na ni mtu mkubwa hapa kijijini, anafanya mambo makubwa, anategemewa na wanakijiji na ameweza kumuua, wewe ni nani hata siweze kukua? Umefanya kazi ngapi za mama? Achana na mamangu, mamangu atakupoteza. Mimi nakushauri tu ni mara mia uendelee na maswala, ulime, ufanye biashara, kwa sababu wewe bado ni kijana mdogo tu, ufanye mambo yako ya maisha. Lakini ukiendelea kudili na mama yangu, hakika huna siku nyingi, utapotea. Mimi ya kwangu ni hayo, ninaondoka.
Pamoja na mdogo wangu Tai, nimewaiteni hapa
Pole mwanangu.
kwa sababu nimeshakata tamaa,
Dada, usiseme hivyo bwana.
nimeshakata tamaa kuishi tena.
Usiseme hivyo bwana dada.
Naanza kuishi tena,
Dada bwana, usiseme hivyo, mi bado nakupenda.
Usiseme hivyo mwanangu, kwani wenye maradhi kama hao mbona wengi wanaishi? Sio kuwa na maradhi hayo ndio ujikatie tamaa ya maisha, hapana.
ila yote kwa yote, mimi niliwasamehe wazazi wangu,
Nashukuru mwanangu.
sasa nikawachukia wazazi wangu, nilipoteza ndoto zangu zote, hatimaye nafika mwisho kwa sasa.
Usiseme hivyo mwanangu, kwani si tumeshapata elimu.
Mdogo wangu, naomba kusoma kwa bidii, uwe mfano wa kuigwa hapa kijijini.
Sawa mwanangu, pole, ila usijali, utapona tu mwanangu. Sawa.
Nilitamani nifike mbali, lakini kwa sasa siwezi tena.
Hapana mwanangu, usikate tamaa, utaishi tu mwanangu vizuri.
Pole pole mwanangu, unasikia? Utapona mwanangu, unasikia? Milasha, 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 Milasha,
Milasha, Milasha, Milasha mwanangu, amka.
Dada, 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 amka dada. Amka dada, manyi ndo mnataka yote haya.
Ngariba! Ngariba!
Hayupo.
Mamako yuko wapi?
Katoka.
Kaenda wapi?
Kaenda porini kuchimba dawa.
Kaenda porini kuchimba dawa eh? Sawa.
Mama. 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 Mamangu. Mama. Mama, nilikwambia. Mama, nilikwambia acha. Mama, ona sasa, ona. Mama, kifo gani hiki sasa nakufa mama. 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 Mama, nilikwambia acha mama, acha, acha. Ukusikia. Kifo gani mama, unakufa? Unaniacha na nani sasa mama?
Aise, ndugu yangu, mimi nikushukuru sana. Yule Ngariba lazima angenimaliza, kwa sababu hata binti yake alishawahi kuniambia hivi.
Sikuwa namna, ilibidi nimpoteze, kwa maana alikuwa na uchawi mwingine mpya kabisa ambao kila mtu ambaye angemgusa angempoteza, kwa maana alikuwa kajipanga kweli kweli, na kila ambaye angemgusa angefariki, tena angefariki katili sana.
Cha kwanza mimi nikushukuru ndugu yangu, yaani umefanya jambo la msingi sana, kwa sababu yule mtu hata mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka naye. Yaani natumai kabisa hata mimi lazima angeniangamiza. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, yaani ni jambo moja la msingi sana.
John, singefanya hivi, singeshika uhuru. Sasa mabinti zetu wako sehemu salama, hicho kijiji kina uhuru sasa. Na tunatarajia kufanya sherehe kubwa sana baada ya kumpoteza yeye.
Unastahili pongezi zako kubwa sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yaani kwa hicho ulichokifanya, pongezi kubwa sana ndugu yangu.
Asante. Tungeisha
kabisa. Kabisa ndugu yangu. Sina budi kukuambia hongera sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa hiyo Ngariba sasa hivi hatupo naye.
Bye bye.
Eh bana. Eh bana wewe bana.
Kijiji kina amani sasa.
Sawa ndugu yangu.
Kina uhuru.
Sawa sawa.
Ngariba. Kweli. Kanipotezea mwanangu mshenzi yule.